Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize siku ya leo amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kumrushia maneno makali Baba Levo, baada tu ya kuona mbona ni kama vile Baba Levo ananiingilia hivi. Ngoja nikuambie sakata ambapo limeanzia baada tu ya siku ya jana CEO Majizo kuamua kuzungumza kuhusiana na mchango wa msanii Diamond Platnumz katika sanaa ya mziki, na akawa amemtaja msanii Harmonize kuwa moja ya msanii ambaye amesaidiwa na msanii Diamond Platnumz au ametoka katika mikono ya msanii Diamond Platnumz. Msanii Harmonize hakupendezwa na ile kauli ya Majizo, aliona mbona ni kama vile naambiwa nimesaidiwa, akaweza kujirekodi video na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, akawa anazungumza na mashabiki zake na kudai kwamba yeye msanii Diamond hajamsaidia bure, kwani alilipa milioni 600 kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Hivyo basi huenda ule ujuzi ambao Diamond Platnumz alimpatia basi aliulipia kwa milioni 600. Ni pesa nyingi sana ambazo alimpatia msanii Diamond Platnumz kipindi anatoka katika record label ya WCB Wasafi. Baada ya Baba Levo kuona hiyo video ya Harmonize akiwa anamkataa msanii Diamond Platnumz mitandaoni, basi akaona amkumbushe msanii Harmonize ni wapi ambapo walitoka. Baba Levo aliposti picha ya Harmonize kama ambavyo inaonekana hapo, alafu baadaye katika caption akaweza kuandika, mdogo wangu Kiparangoto, leo nimeshuhudia marage yakiukataa ushuzi. Akasema yule ni baba yetu bana, tulikuwa tupo hoi sana hapo nyuma. Unaweza kuona huu ujumbe wa Baba Levo ameweza kumwandikia Harmonize na kumuonesha kwamba msanii Diamond ameweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana, hivyo basi hatutakiwi kumkataa, tunatakiwa kurudisha shukrani zetu za dhati kwa msanii Diamond Platnumz. Huenda bila Diamond tusingemfahamu Baba Levo, huenda bila Diamond tusingemfahamu msanii Harmonize. Sasa Harmonize akaamua kumjibu Baba Levo, lakini pia ile kauli ya Baba Levo ya kwamba eti Diamond Platnumz yeye ni baba yao, basi imemkwaza sana Harmonize, na Harmonize akaona hata ni kama vile huyu Baba Levo anataka kumpanda kichwani baada tu ya kupata cheo cha ubunge, basi anaanza kuzungumza tena utumbo mitandaoni. Msanii Harmonize akaweza kuandika kupitia Insta story yake, ameandika ujumbe ukiwa unasema, ukiwa unaandika makala yako kuhusu mimi, start with name of God, kwamba aanze na jina la Mungu. Akasema ukishindwa usimtaje mtu yoyote, no one made me, hakuna aliyenitengeneza. Levo akamtukana pale akamwambia unaweza ukapigika na ubunge huo huo ukiniona kaa mita 100, maana mkinyamaziwa mnajisahau sana. Huo ni ujumbe ambao msanii Harmonize ameweza kuandika kupitia katika akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story, akiwa anaonyesha wazi amechukizwa na kitendo cha Baba Levo kumwambia kwamba wao wametoka katika mikono ya Diamond, kwamba yesi yeye ni maharage ambayo anakataa ushuzi, jambo ambalo haliwezekani. Baba Levo ameakanyaga leo. Msanii Harmonize na yeye ameamua kumjibu, ameamua kumuonesha kwamba msanii Diamond hakuna chochote ambacho amemsaidia. Sasa tunaendelea kujiuliza, huenda bifu la Harmonize pamoja na Diamond bado linaendelea, kwa sababu kuna baadhi ya tetesi tulizisikia mitandaoni kwamba hao watu tayari wapo sawa, walisharekebisha, maisha yao yanaendelea vizuri, lakini leo imekuja kututhibitishia wazi.